Right. Kwenye hii episode naenda kuzungumzia saikolojia ya ushindi. Ni kwa jinsi gani namna unavyojiona na namna unavyoamini inaathiri matokeo unayoyapata. Hii ni kanuni ya msingi sana ukiwa ni mfanyabiashara, mfanyakazi, mtu binafsi, mwanafunzi ama uko kwenye mahusiano. Kwenye ulimwengu wowote, sehemu popote unapotamani kupata matokeo zaidi, kanuni ya ushindi lazima iwe applied. Na ili uweze kufanikiwa kuiapply hiyo kanuni na kupata matokeo, lazima uielewe vizuri saikolojia ya ushindi. Kitu cha kwanza cha msingi unachotakiwa ukielewa ni kanuni ya matokeo. Kanuni ya matokeo inadai hauna uwezo wa kupata ambacho hujafanyika. Hauna uwezo wa kupata ambacho hujafanyika. Sio matokeo ndio yanaanza kuja, ila aina ya mtu ambaye umekuwa ndiye ambaye anapata nafasi ya kutengeneza matokeo ya aina fulani. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, unataka kuongeza mauzo yako, aina ya mtu unayekuwa kwenye eneo la mauzo ndiye ambaye anakomandi mauzo yao ya kiasi gani. Kama wewe ni mwandishi wa vitabu, unataka kufanikiwa kuandika vitabu, kinachotakiwa kufanyiwa kazi sio kuchukua kompyuta yako na kukomaa kuandika vitabu. Kitu cha msingi cha kufanyia ni kazi, aina ya mtu unayekuwa ili kuweza kuandika vitabu. Vile vile kwenye kipato, vile vile kwenye mahusiano. Kwa hiyo aina ya mtu unayekuwa ndiye ambaye anaamuru utapata matokeo ya kiwango gani na utashindwa kupata matokeo ya kiwango kipi. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye saikolojia ya ushindi kwamba vile unavyojiona inaathiri nani unakuwa, na vile ambavyo unakuwa inaathiri nini unaweza kupata. Kitu cha pili unachotakiwa ukielewa ni kwamba ushindi ni imani. Ukifuatilia stori za watu wote ambao wamefanikiwa duniani kwenye ulimwengu mbalimbali, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye michezo, kwenye mambo ya sayansi, kwenye tafiti mbalimbali, watu wa harakati, watu wote waliofanikiwa kufika level za juu, utakuja kugundua hawakuanza kujiona wao wa juu baada ya kufika kule juu, ila walikuwa na picha fulani ndani yao ambayo haikuwa imeyumbishwa na kitu chochote, na siku baada ya siku walikuwa wanafanya kazi kuelekea kwenye ile picha kuweza kuifikia. Ni kama walianza kuyaona matokeo ambayo watakuja kuyapata miaka 15, miaka 20 ijayo wakati wanafanya kazi leo. Kwa hiyo ushindi ni imani. Kabla haujaanza kupata matokeo, inabidi uyaone hayo matokeo ndani yako kwamba hivi vitu ninaviendea, nitavipata, ni vyangu, ni haki yangu, nitavitimiza. Alafu ndio unakuwa na nguvu ya kuweza kwenda kuvipata. Kosa kubwa linalotokea kwa watu wengi, nakutana nao kila siku, unakuta mtu anajaribu kufanya biashara lakini yuko very desperate, yuko so broken kiasi kwamba anaamini kabisa kwamba yeye atakuwa mtu bora baada ya ile biashara yake kuanza kumletea matokeo. Mwingine unakuta ni mtu ana kipaji cha kipekee ila haamini hata kidogo kuhusu yeye, haamini hata kidogo kuhusu future yake, ila kitu pekee ambacho anakitegemea ni kile kipaji chake kianze kumpa matokeo fulani yenye miujiza ili na yeye aanze kuwa mtu bora. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu ubora wa mtu ndio unaotangulia kabla ya matokeo hayajaanza kupatikana. Kwa hiyo kitu cha pili cha msingi kuelewa ni kwamba ushindi ni imani. Kwa hiyo kama unataka kufanya vizuri kwenye jambo lolote unalolifanya, unatakiwa kuamini kwamba unaenda kufanya vizuri. Unatakiwa kuona kwamba inawezekana kufanya vizuri. Unatakiwa kuwa na picha kamili ya huo uzuri unaotaka kuuzalisha unafananaje, huo uzuri unaotaka kuufikia ukoje. Jambo la tatu unaotakiwa kulielewa ni kwamba ushindi wako uko nao wewe mwenyewe. Ukweli ni kwamba hapa duniani kila mmoja wetu ana nafasi. Ubora wa mtu mwingine hauwezi ukanyima nafasi ubora wako ushindwe kuonekana.
Upekee wa mtu mwingine hauwezi ukanyima nafasi upekee wako ushindwe kupata fursa ya kuonekana. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya ushindi, ana namna yake ya kushinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuapply ile kanuni namba 1 ambayo ameifundisha Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad, minding your own business. Usifocus na mambo ya watu wengine, focus na mambo yako. Kama kuna kitu kimoja ambacho kinawapotezea watu wengi haki ya kupata matokeo makubwa ni kuweka attention kwenye mambo ya watu wengine. Kwa mfano, mimi nitazungumzia kwa upande wetu. Mimi ninasoma vitabu vya waandishi wengi sana hapa Tanzania, na kila mwandishi ambaye ninamsoma mwisho wa siku huwa anaishia tu kusema da, I say kuna watu ni vichwa. Lakini ukija kufuatilia, ubora wa mwandishi fulani hauzuii ubora wa mwandishi mwingine kuonekana. Ufanisi wa mwandishi fulani hauzuii ufanisi wa mwandishi mwingine kuweza kuonekana. Kushaini kwa mtu fulani hakuzuii kushaini kwa mtu mwingine kuweza kuonekana. Lakini kitu kimoja cha siri sana ambacho watu wote wanaofanya vizuri wamefanikiwa kukimaster ni kukaa kwenye ule upekee wao, ni kufocus kwenye nguvu zao, ni kufocus kwenye ubora wao na kuweza kuleta ule ubora hadharani. Kwa hiyo siri nyingine nyuma ya ushindi ni kwamba kila mmoja anashinda kulingana na vile ambavyo yupo. Sasa mwisho wa siku, baada ya kusikia haya yote, naomba nikuache na neno hili. Matokeo unayoenda kuyapata yanaamuliwa na aina ya mtu unayekuwa. Aina ya mtu unayekuwa inaamuliwa na vile ambavyo unajiona. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unachohisi, mtazamo wowote, idea yoyote, wazo lolote linalo kutafuna ndani kwa ndani, unaona kabisa hilo wazo linakuondolea ujasiri, linakuondolea nguvu, linakuondolea nafasi, dili na hilo wazo. Ondosha hicho kitu, kwa sababu vile unavyojiona ndio inaamua nani unakuwa. Nani unakuwa ina komandi nini unaweza kupata. Na hiyo ndiyo saikolojia ya ushindi. Thank you so much kwa kunisikiliza. Naitwa Coach Severino, ni mkufunzi, mwandishi na mshauri, na kipekee kabisa naomba nikutangazie hii. Kama utakuwa umefanikiwa kujifunza kwenye hii session before mwezi wa kwanza 2024, jua tu kuanzia tarehe 7 nitakuwa na mentorship moja ya kipekee sana ambayo itadumu kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo kama utakuwa interested kufanya kazi na mimi, I will be very glad. Naomba uangalie kwenye description hapo, kutakuwa kuna namba zangu za simu, ni cheki tuweze kufanya hiki kitu pamoja. Wish you the best, happy new year, na kutakia mafanikio mema ndani ya 2024.